Asante mtazamaji kuendelea kuangalia EATV. Tunakukaribisha ndani ya Hotmix, kipindi cha habari pamoja na mjadala ambacho kuanzia hivi sasa mpaka saa 2 za usiku. Ninayekukaribisha naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Samson Chaza atakuwa kwenye mjadala wa siku hii ya leo na Juma Idi atakuwa katika habari zetu za michezo. Tunakukaribisha sana tuweze kukuhabarisha na tunaanza na habari za kitaifa. Mwandishi wa habari mwandamizi wa kampuni ya magazeti ya The Guardian Limited, Jackson Kalindimya amefariki dunia leo alfajiri nyumbani kwake Tabata jijini Dar es Salaam. Marehemu Kalindimya ambaye alikuwa mwandishi mwandamizi wa magazeti wa gazeti la Nipashe amefariki dunia leo majira ya saa 10 alfajiri nyumbani kwake Tabata Segerea. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basili Mbakile.
Baadhi ya waliozungumzia msiba huo yupo mwandishi mwandamizi wa gazeti la Nipashe Bi Somoe Ng'itu, Rafael Kibiriti pamoja na afisa programu wa Baraza la Habari nchini MCT Bwana Paul Malimbo, ambao kwa pamoja wameelezea kushtushwa na kifo hicho na kumtaja marehemu Kalindimya kuwa ni mchapakazi hodari na nguli wa uandishi wa makala ambayo tasnia ya habari imempoteza. Marehemu Kalindimya ambaye aliajiriwa na kampuni ya The Guardian tangu mwaka 1998 pia alikuwa ni mtunzi mahiri wa vitabu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Siku ya Jumanne alikuja kazini, lakini akasema kwamba amepima, lakini malaria haikuonekana, lakini wamechukua vipimo vingine vyote, kwa hivyo anavifuatilia ili aweze kujua tatizo ni nini. Hiyo ilikuwa ni juzi. Kwa kweli leo asubuhi kwenye saa 12 hivi mke wake ndio alinipigia simu mimi kunijulisha kwamba mkuu wangu huyo amefariki dunia na amefariki pale nyumbani kwake. Kilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana. Baada ya taarifa hizo niliwajulisha wakubwa zangu kuhusiana na hilo. Kwa upande wangu namkumbuka yeye kama ni kiongozi mzuri sana, kwa sababu nilipohamia dawati la makala, yeye alikuwa kwenye dawati la makala, ndio aliyenikaribisha na amenifundisha kazi zote zinazofanyika kwenye dawati la makala, na hata hii maarifa yangu haya machache nilionayo kwa kweli kwa sehemu kubwa nimeyatoa kwake.
Kwa kweli ni jembe ambalo tumelipoteza, kwa sababu tulianza kusoma kwanza vitabu vyake kabla ya kujua kama ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo tulianza kumjua Kalindimya kama mtunzi. Kwa hiyo tulianza kujifunza mambo mbalimbali ambayo na elimu aliyokuwa nayo kupitia vitabu ambavyo aliviandaa. Na vile vile kutokana tu na maadili yangu ya kazi, ni mtu ambaye nitamkumbuka kila siku. Alikuwa ni shabiki wa klabu moja ambayo mimi pia naipenda. Mara kadhaa alikuwa akinifuata katika dawati la michezo akiniuliza taarifa kuhusiana na klabu hiyo.
Alikuwa anafundisha watu namna ya kuandika makala, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa hata katika kusaidia waandishi wa habari wanapokuwa na tatizo. Sasa taaluma imepoteza mtu muhimu na ni pigo kubwa sana kwa taaluma yetu, maana sasa hivi tumebaki na wataalamu wachache sana ambao wanaweza kuandika makala kama alivyokuwa anafanya marehemu Jackson Kalindimya.
Bwana ametoa na alitoa na jina lake lihimidiwe. Amin. Serikali ya Tanzania imesema zaidi ya wakimbizi 12,000 wa Burundi wamejiandikisha kurejea nyumbani kwao kwa hiari kwa kuwa hali sasa ni shwari nchini mwao na hakuna mkimbizi hata mmoja aliyefukuzwa hapa nchini. Taarifa yake Oliver Nyeriga inafafanua zaidi.
Akifungua mkutano uliojadili suala la wakimbizi raia wa Burundi ikiwemo maandalizi ya kuwarejesha kwao leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema zoezi la kuwarudisha wakimbizi hao litaanza Septemba 7 baada ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani hatuwezi tukapeleka polisi kwenda kupambana na watu wanaotaka kurudi kwao. Watu wanafanya fujo kutaka kurudi kwao. Sisi tunachoweza kufanya ni kuongeza nguvu kwa watu ambao tunatakiwa tusaidie wao warudi kwao, ili warudi kwao, kwa sababu wamehiari na mpaka hata wanafanya fujo kutuma ujumbe huo ili waweze kusikika kwamba wanataka kurudi kwao. Sasa wale waliokuwa wanasema serikali ya Tanzania inafukuza, uwezi ukamfukuza mtu ambaye anafanya fujo ili arudi kwao, analazimisha arudi kwao mpaka kwa kufanya fujo. Huyo mtu aweze akawa amefukuzwa. Huyo anataka arudishwe kwao, na sheria za kimataifa zinasema mkimbizi muda wote ule akitaka kurudi kwao Anatakiwa asaidiwe arudi kwao. Wakimbizi mpaka hivi tunavyoongea wako zaidi ya 277,000 wa kutoka tu Burundi. Kwa hiyo litakuwa tu zoezi endelevu, na naamini baada ya wale wa kwanza wa kuwa wameshaanza kuondoka, naamini sasa wataendelea kujiandikisha wengi zaidi, lakini ninachoweza kusema zoezi litakuwa endelevu.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani na elimu ya uzalendo nchini Burundi, Mheshimiwa Pascal Barandagiye, amesema serikali yao imeshaandaa mazingira mazuri ya kuwahifadhi wakimbizi hao pindi warudipo nyumbani.
Kurudi nyumbani kwao ndoa waliomba. Sasa wakati hiyo sisi kama representative wa serikali tunaweza fanya kitu chochote, tunaweza fanya nguvu, tujiunge na HCR, tujiunge na government ya Tanzania ili au watu wanaoomba kurudi kwa nchi yao Burundi warudi mapema bila kukawia. Hata sio vizuri kusema watakuja mwezi ujao, watakuja mwaka. Sasa hivi tunataka kutayarisha kitu chochote kinayowezekana kutayarisha logistic, I mean logistic, ili warudie Burundi mapema.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya wakimbizi wa Burundi kurejea nyumbani na tusogeza katika habari nyingine ambayo ni masuala ya kiafya zaidi. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imekamilisha awamu ya kwanza ya usimikaji wa mfumo wa malipo kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia kadi maalum ya malipo au kwa kupitia simu za mkononi kwa wagonjwa wanaopatiwa huduma. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa malipo hayo, mkurugenzi wa fedha wa hospitali hiyo Gerard Jeremia amesema lengo la mfumo huo ni kuondoa adha kwa wagonjwa kukaa muda mrefu katika foleni za kulipa huduma mbalimbali zinazotolewa pamoja na kuongeza mapato yake, kwa kuwa zamani walikuwa wanatumia njia ya kawaida ambayo inasababisha mapato kupotea.
Changamoto iliyojitokeza, pamoja na kwamba kulikuwa kuna faida katika mfumo huu wa kukusanya hela kupitia benki, lakini changamoto iliyojitokeza ilikuwa ni muda wa mgonjwa kutumia kupanga foleni Muhimbili na kupanga foleni benki na kurudi tena kupanga foleni Muhimbili. Kwa mfumo huu ambao umewekwa sasa hivi unaokoa muda wa mgonjwa kwenda kupanga foleni ile ya benki alafu na kurudi tena kuja kupanga foleni nyingine tena Muhimbili kuonyesha ushahidi wa malipo. Kwa hiyo hapo tunategemea kwamba takriban masaa mawili tunaokoa. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi unarahisisha na unakuwa ni manufaa makubwa kwa mgonjwa, atumia muda mfupi sana. Akipata tu hati ya madai anachukua simu yake analipa moja kwa moja, anaenda kwenye eneo la huduma. Kadi yake na pesa analipa hapo hapo moja kwa moja, anaendelea anaenda kwenye eneo la huduma.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni iliyopewa dhamana na serikali ya kukusanya mapato katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa njia ya kielektroniki, Bwana Jameson Kasati amesema wameona tatizo la foleni kwa wagonjwa na kuamua kutoa huduma hiyo ili kuwasaidia.
Kwa sisi tunachokifanya hapa ni kurahisisha ule utoaji wa huduma na vile vile kurahisisha ulipaji wa zile huduma. Kwa kufanya hivyo itamfree yule mfanyakazi aweze concentrate muda mwingi kwenye uzalishaji. Management ya services za hospitali. Nachokimaanisha hapo ni kwamba kutokea mgonjwa anapoenda hospitali, kwenda kwenye registration, kwenda kumwona daktari kwa ajili ya consultation, kwenda kufanya laboratory testing, kuja kwenye pharmacy mpaka anapangiwa labda kuwa admitted kwenye hospitali, appointment madaktari. Tuna solution ambayo ina ya electronic ya kusimamia huduma zote hizi. Kwa hiyo hii payment inakuja kama layer pale juu kuweza sasa kurahisisha malipo kwa ajili ya huduma za afya. Sasa leo tumezindua mfumo kwa hospitali ya taifa ya
Mtazamaji, bado uko katika habari zetu za kitaifa, na habari hizi na nyinginezo unazipata pia kupitia tovuti yetu EATV.tv. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amekemea baadhi ya mabenki nchini yanayokiuka sheria ya ukopeshaji kwa kushindwa kutoa maelekezo kamili kwa wakopaji na kuwasababishia hasara kwa kuuza mali zao, hasa wale wanaotumia ardhi kama dhamana ya mkopo. Oliver Nyeriga na taarifa hii.
Mheshimiwa Lukuvi ameyasema hayo leo kwenye kikao kazi cha wasajili na wenyeviti wa mabaraza ya ardhi pamoja na chama cha wamiliki wa mabenki Tanzania TBA, na kusema tayari ofisi yake imepokea malalamiko ya kuuza nyumba 180 kwa njia hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu Tanzania nzima, na mkoa wa Dar es Salaam ndiyo unaongoza. Amesema wananchi wengi wanalalamikia vitendo vya rushwa na udanganyifu kutumika katika zoezi hilo.
Kwa hiyo ningependa mabenki muwe fair. Wakati mwingine mnalazimika kuuza hizi nyumba za maskini kwa sababu mmewavizia.
Wananchi wana shida kweli, lakini kwa nini msiweke masharti yanayoeleweka, halafu mjadiliane na masharti kabla mtu hajachukua mkopo, ajue kabisa kwamba huu mkopo naochukua madhara yake ni haya. Hakuna biashara Tanzania inaweza kutoa interest ya asilimia 96. Ukisema asilimia 8 kwa mwezi inafurahisha. Nani analipa mkopo kwa mwezi? Hakuna. Wewe utapata 400,000 unless ulangue cocaine ndio utalipa mkopo kwa mwezi. Unafurahisha tu kwamba mimi ndio the lowest, ni benki pekee Tanzania ambayo inatoa mkopo kwa gharama nafuu asilimia 8. Umeisikia wapi? Unaficha kumwambia kwa mwezi, useme mimi ni asilimia 8 tu, kumbe ni kwa mwezi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mabenki yanayotoa mikopo kwa kubadilishana fedha na ardhi, Bituse Mwaikasu, amesema wataelekezana na washirika wao namna bora ya kuondoa tatizo.
Moja ya vikwazo ni kwamba wateja hawaambiwi taarifa za kutosha, lakini pia ile mikataba iko kwenye lugha ambayo hawaielewi, kwa maana iko kwenye lugha ya Kiingereza kutokana na uelewa wao, kwamba akashauri tuanze kutoa mikataba ambayo iko katika lugha ambayo ni nyepesi, lakini ni lugha ya taifa ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi kama chama cha mabenki tumekubali hilo ombi au huo mwongozo na tunakwenda kuufanyia kazi.
Wakati huo huo, Waziri Lukuvi amesema tayari serikali imeanza kuweka taratibu za madalali kuanza kutumia mashine za kielektroniki katika malipo yao mbalimbali ili kupunguza tatizo hilo.
Wengi wanaowaingiza mkenge nyinyi kwa kuwapotosha nyinyi mabenki na kuleta kelele na kuwaumiza wananchi maskini ni hawa madalali, na hasa madalali ambao wanafanya tu kwa pesa, lakini hawana utaalamu wala hawana weledi wowote, na ni wengi sana. Sasa tutawapunguza na tutawashepu kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji, tukombe radhi, taarifa hiyo imekatika katika, lakini natumai umeielewa na tunajua itakuwa imeeleweka huko kwenu. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Halima Dendego, amevitaka vikosi vya majeshi kuendana na mabadiliko ya teknolojia katika njia mbalimbali za kudhibiti uhalifu hapa nchini. Miriam Makala ana taarifa hii kwa undani.
Akizungumza katika maadhimisho hayo ya siku ya majeshi nchini ambayo kimkoa yamefanyika katika viwanja vya Mashujaa mkoani humo, Dendego amesema matukio ya kiuhalifu duniani yanaongezeka huku teknolojia mbalimbali zikitumika.
Sisi sote ni mashuhuda wa ongezeko la uhalifu duniani, uhalifu unaotumia ujuzi wa hali ya juu na teknolojia ya hali ya juu. Hivyo mnapaswa kujielimisha na kuongeza ujuzi kila wakati, kukimbizana na mabadiliko ya teknolojia, kuwa na ubunifu wa hali ya juu katika kukabiliana na masuala hatarishi kama ugaidi, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na mengineyo mengi. Hivyo hamna budi kuwa na mawasiliano ya karibu baina ya vyombo, mawasiliano ya karibu kati yenu na viongozi mbalimbali katika jamii, mahusiano ya karibu kati yenu na wananchi na kupitia mitandao mbalimbali ili kuweza kubaini kwa haraka hatari yoyote inayoweza kutufikia.
Kwa upande wake, Brigedia Jenerali wa Jeshi la Wananchi JWTZ Kanda ya Kusini George Msongole amevitaka vikosi vya majeshi kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na kudumisha umoja na mshikamano kwa wananchi, ikiwa ni njia mojawapo ya kudumisha uzalendo na amani kwa taifa.
Ukiangalia ngazi za juu katika majeshi, kuanzia CDF, mkuu wa IGP, mkuu wa magereza, TIS, wote wako kitu kimoja, hawana ubaguzi wala hawatofautiani katika jambo lolote. Sisi tunaanzia wapi? Hawa askari ndio kabisa hawaelewani kabisa huo mtihani, na wananchi nao hawaelewi. Lakini ili wananchi waishi kwa amani na kwa utulivu zaidi, wajiamini vifua mbele, wakijua kwamba majeshi yetu yapo kufanya kazi kama tulioanzisha, basi tuiendeleze. Na ningependekeza kwamba mkifanya mtakavyopanga, lakini ningependa sana ile wiki ambayo haihusiani na jambo lolote la kitaifa.
Maadhimisho hayo ambayo JWTZ linatimiza miaka 54 hapo kesho tangu kuanzishwa kwake, yameambatana na zoezi la upimaji wa afya kwa magonjwa nyemelezi pamoja na uchangiaji wa damu.
Mtazamaji, taarifa kutokea mkoani Mtwara inatusogeza kwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi bado tutaendelea kukuhabarisha na habari zetu za kitaifa pamoja na biashara na uchumi, michezo na mjadala. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuwa na sisi Hotmix. Asante mtazamaji kuendelea kuwa na sisi. Ni Hotmix Habari, na kumbuka tu tuko katika habari zetu za kitaifa, lakini tukukumbushe tu kati ya habari ambazo tuko nazo ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi ameshtushwa na mabenki kupiga mnada nyumba 180 ndani ya miezi mitatu tu. Na pia habari nyingine ambayo tutakuletea hivi punde ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli amekutana na viongozi wastaafu na wa sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa nchini leo jijini Dar es Salaam Ikulu, katika viwanja vya Ikulu. Na mwandishi wa kampuni ya The Guardian Limited Jackson Kalindimya amefariki dunia siku ya kuamkia leo. Ni habari ya kusikitisha na hasa kwa upande wetu sisi wanahabari. Na serikali yasema hakuna mkimbizi hata mmoja ambaye amelazimishwa kurejea nyumbani. Hii ni habari ya wakimbizi wa Burundi ambao tumekuletea, imepita hivi punde tu kwamba hakuna aliyelazimishwa, ni wakimbizi wenyewe wanataka kurejea nyumbani baada ya nchi ya Burundi kuonekana kwamba hali iko shwari ya kiusalama. Lakini majeshi nchini yametakiwa kujiimarisha na kuendana na matumizi ya teknolojia. Hii ni kati ya habari yetu iliyotokea mkoani Mtwara kule katika maadhimisho pia ya majeshi ambayo yanaadhimisha miaka 53. Na wagonjwa Muhimbili sasa wanaanza kutumia kwa kulipia huduma mbalimbali kwa matibabu katika mfumo wa kielektroniki. Kiukweli habari hii ni neema kwa wote tunaotumia hospitali ya Muhimbili. Unajua unapoteza masaa kama mawili unakaa kwa kusubiri tu risiti ya kwenda kumuona daktari. Ukishaenda vipimo unarudi tena unapoteza tena masaa mawili. Kwa hiyo zoezi hili tunaipongeza serikali, inasaidia sana, na wengine wagonjwa unakuwa unaumwa kabisa sana tu, lakini inabidi ukae kwenye foleni. Kwa hiyo ukikutana na system haifanyi kazi, basi hapo nipo itakapokuwa ndo shughuli tena. Lakini kwa mfumo huu hata kwa njia ya simu basi imeturahisishia sana. Hizi ni kati ya habari zetu za kitaifa ambazo tunazo, lakini pia katika habari zetu za biashara na uchumi, bodi ya maziwa imetakiwa kuhakikisha Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa maziwa hapa nchini. Na pia katika habari nyingine ya biashara ambayo tunayo, PBPA imesema kiwango cha matumizi ya mafuta kimeongezeka hapa nchini. Na hizo ni kati ya habari zetu za biashara pamoja na zile za kitaifa. Lakini nikirudi katika michezo tu nigusie michezo na hasa ya hapa ndani. TFF ya mwagiza Wambura kuwachukulia hatua wataalamu wa ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kati ya habari hapo juma hili, hapo baadaye atakuja nayo. Na pia mshindi wa shilingi milioni 30 amewaasa watu waendelee kucheza mchezo huo wa Tatu Mzuka. Juma Idi ana maelezo zaidi na Tatu Mzuka hapa hivi punde tu atakuja. Na pia usisahau kulike, share katika Facebook page yetu ya EATV.tv. Na pia tumekuandikia kuhusiana na masuala ya jinsi ya kutafuta biashara. Tumeona vijana wengi jana leo wako katika ekaeka za kutafuta ajira zile za kuajiriwa, ni bahasha wanazungusha. Lakini je, umefikiria fursa ya ufugaji wa nyuki? Hii ndio tumekuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao wewe utaenda ukilike, ukishare na utaingia pale katika posti ya Hotmix na utaweza kujadiliana na sisi ujifunze zaidi, na kuna mtaalamu atakuja hapa, atakuwa na Samson hapo baadaye. Hivi sasa tupate habari zetu za kitaifa na biashara na uchumi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wastaafu na viongozi wa sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Samson Charles.
Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bwana Gerson Msigwa amesema Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amekutana na viongozi hao kwa lengo la kubadilishana uzoefu na kujenga ushirikiano imara kwa viongozi wastaafu na viongozi wa sasa katika kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama wa nchi. Viongozi hao ni wakuu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ, wakuu wa Jeshi la Polisi, wakuu wa Idara ya Usalama wa Taifa, wakuu wa idara ya uhamiaji, wakuu wa jeshi la magereza na wakuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Baada ya mazungumzo hayo, viongozi wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa kuwaita na kufanya nao mazungumzo ambayo yamewezesha kubadilishana mawazo na kuimarisha zaidi ushirikiano kati yao na viongozi wa sasa wa vyombo hivyo. Viongozi hao wamempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa utendaji mzuri wa serikali, hususan katika kusimamia uchumi, kupiga vita rushwa, kujenga nidhamu kwa watumishi wa umma, na wamemwahidi kuendeleza zaidi ushirikiano na viongozi waliopo sasa.
Ni nzuri, hali ni nzuri. Of course tumempongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Si jambo la kuficha, amefanya kazi nzuri na kila mmoja wetu amezungumza hilo. Kwa kweli tunachoona ni kwamba amefanya kazi nzuri na tunamtakia kila la heri ili aweze kuendeleza pale ambapo alipofika mpaka sasa.
Kwanza napenda kusema tumeona ni jambo jipya halijawahi kutokea kiasi kwamba rais ametuita wastaafu kuweza kuongea naye na sisi kumpa mawazo, yeye kutuelekeza na kufafanua mambo mengi. Hii naona ni heshima ya pekee.
Mtazamaji, ni taarifa yetu hiyo ya kitaifa, na sasa hivi inatusogeza kwenye Je Wajua ya siku hii ya leo.
Je, wajua?
Ulaji wa mlo usio kamili ni moja ya chanzo hatarishi cha maradhi kama ya moyo, saratani, kisukari pamoja na unene.
Je, wajua?
Je Wajua inatusogeza katika habari zetu za biashara na uchumi. Serikali imeitaka bodi ya maziwa nchini kuhakikisha inaweka mkakati mzuri ili kuwezesha Tanzania kushika nafasi ya kwanza kwa uzalishaji wa maziwa katika nchi za Afrika Mashariki, tofauti na ilivyo sasa. Nchi inayoizidi kwa uzalishaji wa maziwa ni nchi ndogo ya Rwanda ambayo haina ng'ombe wengi ukilinganishwa na Tanzania. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Miriam Makala.
Akifungua mkutano wa 13 wa Baraza la Maziwa nchini, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Olenasha amesema Tanzania inapaswa kuongoza kwa uzalishaji wa maziwa tofauti na ilivyo sasa, ambapo Rwanda ambayo haina ng'ombe wengi lakini inazalisha maziwa kwa wingi kuliko Tanzania.
Kwa kweli haikubaliki kwamba nchi yetu ambayo ina mazingira mazuri zaidi, kwanza ni kubwa, ndio nchi kubwa kuliko nchi zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini na sisi tuna kila mazingira ambayo yanafaa kwa maziwa, lakini haikubaliki kwamba hata nchi zile ndogo kabisa kama Rwanda zimetuzidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya maziwa nchini Aichi Kitali amezungumzia kuhusu uzalishaji wa maziwa nchini na kusema jukumu hilo ni la wadau wote na halipaswi kuachiwa serikali pekee na bodi hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tutafanya kazi na yale maazimio tutakayoyatoa katika kikao hiki tutayaleta kwako. Tunaamini kwamba pia utayafanyia kazi na ndipo tasnia yetu.
Ufugaji wetu si wa tija, na niseme wizara yenyewe pekee inaweza kuwa inahusika katika hili. Kwanza mifugo tunayoitumia sisi Tanzania mingi ni mifugo ya asili. Ng'ombe tulizonazo nyingi hizo zinazotajwa kwamba ni wafugaji watatu katika bara la Afrika, mifugo tulionayo ni ng'ombe za asili.
Kutokana na utaratibu ambao uliowekwa katika upande wetu wa kutusaidia sisi wafugaji wadogo wadogo na kuhamasisha unywaji wa maziwa, moja naliona kwa kweli katika halmashauri kidogo zina baadhi ya halmashauri zinasinzia sinzia.
Kama ni moja kuweza kuwawezesha wale wawakilishi kuja katika mikutano kama hii inashindikana. Wakati unapokwenda na kupata barua mwaliko, fedha hatuna na kweli fedha hawana, lakini ilibidi lazima tutafute mbinu zingine zozote zile kuweza kushirikiana ili kuweza kuboresha sekta hizi za maziwa.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala hiyo mhandisi
Taarifa ile haikusomwa na Miriam Makala, ilisomwa na Basil Mbakile. Na bado tuko katika habari zetu za biashara na uchumi. Wakala wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja PPBPA leo imefungua zabuni za uagizaji mafuta kwa ajili ya mwezi Oktoba kwa mwaka huu, huku kukiwa na ongezeko la kiwango cha mahitaji ya mafuta hapa nchini. Jonanje Samuel ameandaa taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala hiyo mhandisi Raymond Lusekelo amesema zaidi ya tani za ujazo 500,000 za mafuta zinatarajiwa kuingizwa nchini kupitia kampuni zitakazoshinda zabuni hiyo. Mhandisi Lusekelo amefanua kuwa tofauti na ilivyokuwa katika zabuni zilizopita, safari hii idadi ya kampuni zilizoshiriki imeongezeka na kufikia kampuni 6, ingawa bado ushiriki wa kampuni za ndani ni mdogo, kwani kati ya zilizoshiriki kampuni moja tu ndiyo iliyosajiliwa hapa nchini. Katika zabuni ya leo, kampuni ya Sahara Energy Resources Limited imeshinda zabuni 2, huku zabuni 7 zilizosalia zikichukuliwa na kampuni ya Addax Energy SA.
Tukiangalia kuanzia mwaka huu ulipoanza, tulikuwa na tatizo pale mwanzoni, lakini tangu mwaka huu ulipoanza ushiriki umeongezeka wa zabuni. Kwa hiyo hii inatia moyo na nafikiri tunapoendelea mbele wataongezeka. Kwa mwezi wa 10 tuna kiwango kikubwa kidogo cha mafuta, tutapata takriban karibu ujazo wa metric ton 500,000. Kwa ujumla ni 495,000 zitakazokuja. Ni mafuta mengi, na haya mafuta yatakuwa yanakuja kwa meli, jumla ya meli 9 zitaleta hayo mafuta, na mgawanyo ni kwamba kuna meli 3 zitaleta diesel, zina takriban karibu metric ton 92 mpaka 93,000 uzito huo, meli 3. Alafu kuna meli za petroli, tutakuwa na meli 4 za petroli zitaleta takriban metric ton 37. Alafu kutakuwa na mafuta ya ndege, itakuja meli moja yenye takriban metric ton karibu 30,000. Lakini pia kutakuwa na mafuta ambayo yatakwenda kushushiwa Tanga moja kwa moja. Sasa kwa Tanga, kwa sababu inaenda meli moja, yatakuja mafuta kwenye meli moja aina 3. Kutakuwa na diesel hapo hapo, kutakuwa na petroli, kutakuwa pia na mafuta ya taa yatashushwa Tanga.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari za biashara na uchumi, na tunajiunga moja kwa moja na Jumaidi kwa habari za michezo na burudani.
Asante sana Belinda Semtande. Naitwa Jumaidi, ambapo tukianza na Tatu Mzuka alikwambia tu unaweza kupata mamilioni kwa kutumia silaha yako. Silaha yako ni namba zako tatu za bahati za Tatu Mzuka, ambapo jinsi ya kucheza, chukua simu yako kama unatumia Airtel Money, gonga namba 5 utalipia bili. Kwa upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 pia utalipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Kisha baada hapo utaingiza namba za kampuni ambazo ni 555111, na baada hapo utaomba kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati ambayo ndio silaha yako ya kushinda katika Tatu Mzuka, ambapo ukishaingiza namba zako tatu za bahati mbele utaweka kifupi cha EastAfricaTV, ambapo utaweka EATV. Kama namba yako ya bahati ni 122 utaweka EATV. Utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kila unavyocheza unapata bahati ya kuingia katika Mzuka Jackpot ya wiki, ambapo wiki hii kuna shilingi milioni 30 za Kitanzania. Unaambiwa simple tu. Tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limemwagiza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB Boniface Wambura kuwachukulia hatua wataalamu wa ratiba ambao wamehusika katika kupanga ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2017 2018. Taarifa zaidi na Sport Red Fatuma Rashidi.
Kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema wahusika wa ratiba hiyo ambao walipanga aidha kwa makusudi au kutokuwa na uwezo hawakuzingatia matukio rasmi, ambapo ameongeza kuwa anaamini ratiba mpya itakayotoka itakidhi kila eneo na itakuwa na mabadiliko ya aina moja.
Kwa msimu huu, baada ya kupitia ratiba ya ligi kuu, hata ile iliyofanyiwa marekebisho, Bado bodi ya ligi haikutilia maanani vitu vyote hivyo, na wakati mwingine ratiba imetoka ikiwa inaonyesha mtu anaweza akacheza siku moja, siku ya tatu akacheza mechi nyingine. Sasa kwa hatua hiyo TFF tumefikia maamuzi yafuatayo, kwamba tunawaomba wadau, tunaamini wadau wengi hawafurahishwi na mambo haya, kwa maana ya waandishi wa habari, vilabu vyenyewe vinavyoshiriki ligi hiyo, na sisi TFF kama baba wa soka kwa kweli hatujafurahishwa na jambo hili, na ndio maana tumechukua hatua hizo. Kwa hiyo nimeunda kikosi kazi cha watu wanne kwa ajili ya kupitia ratiba ya ligi kuu, na nimewaambia mpaka tarehe 2 wawe wameshaifanyia kazi ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu ili itoke. Ikitoka ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu isibadilike mpaka mwisho wa msimu, labda kwa mambo ambayo tunaamini yapo nje ya uwezo wa kibinadamu.
Wakati huo huo, TFF kupitia kwa mkurugenzi wake wa ufundi Salum Madadi imesema wamepokea agizo kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo wametakiwa kusimamisha kozi zote wanazotarajia kuziendesha mpaka pale watakapopewa maelekezo mengine hapo baadaye.
CAF wametuarifu wakurugenzi wa ufundi wote barani Afrika tusitishe au tusimamishe kozi zote za CAF kwa maana ya D license, C license, B license, A license na Pro license mpaka hapo watakapotupa taarifa nyingine. Kwa sasa inaonyesha kwamba wana review mitaala ya kozi hizi.
Kwingineko, mshindi wa shilingi milioni 30 za Tatu Mzuka katika draw ya wiki iliyopita Tausi Mashombo ametoa wito kwa watu waendelee kucheza mchezo huo wa bahati kwa sababu hutoa mshindi wa ukweli. Mwenzetu George David anatujuza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Bitausi Mashombo ambaye ni mkazi wa Mbezi Beach mwenye familia ya mtoto mmoja anasema alikuwa anatamani siku moja kuwa mshindi kwa kutumia namba zake tatu za bahati, na alipojaribu ni kweli akashinda. Draw ya wiki hii ya Mzuka Jackpot ni shilingi milioni 30, ambapo ili kuingia kwenye draw hiyo mshiriki anatakiwa kucheza namba zake tatu za bahati mara kwa mara katika draw ya kila saa.
Niliamua kushiriki Tatu Mzuka kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nishinde. Kwa hiyo nikaamua na mimi niwe mshindani ili niweze kushinda siku moja, kwa sababu usipocheza huwezi ukashinda. Kwa hiyo niliamua kwamba nicheze ili na mimi siku moja labda ningeweza nikashinda. Kwa hiyo ndio nikaamua nikacheza. Kwa sababu Tatu Mzuka ni simple tu, nilikaa nikafikiria namba zangu mwenyewe nikazichagua na kweli nikashinda. Kiukweli kabisa, yani mimi nikianzia na familia yangu walikuwa hawaamini. Sasa jamani, nataka niwaambie watu wote wote kabisa, marafiki zangu, jamani, ndugu Watanzania kwa ujumla, kwamba hili zoezi au huu mchezo ni wa ukweli kabisa. Yaani na kila mtu ingependeza acheze, ashinde, alafu afurahie kama mimi leo ninavyofurahi. Mimi kiukweli nilishiriki wiki moja tu, kwa hiyo ndani ya wiki moja ambayo ndio ilikuwa wiki yangu ya kwanza nikashiriki na nikashinda milioni 30 ngwe.
Turuke kimataifa, Liverpool imekamilisha usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza Alex Oxlade-Chamberlain kutoka klabu ya Arsenal kwa ada iliyogharimu kiasi cha paundi milioni 35 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 98 za Kitanzania, ambapo Chamberlain mwenye umri wa miaka 24 alikataa kuongeza mkataba na Arsenal, hivyo ikarahisisha kuuzwa kwenda Liverpool kwa kuwa angeondoka huru mara baada ya kumalizika mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Chamberlain amekuwa akicheza mlinzi wa kushoto katika klabu ya Arsenal kwa siku za hivi karibuni, lakini kuhamia kwake Liverpool kunachagizwa na kuhakikishiwa kwamba atacheza katika eneo la kiungo wa kati. Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Nikwambie tu unaweza kubadilika ghafla na ukawa milionea ndani ya masaa machache yajayo. Cha kufanya tu unaweza ukashinda hadi milioni 6 kama utacheza Tatu Mzuka kuanzia hivi sasa kwa kubahatisha kwa kutumia namba zako tatu za bahati. Cha kufanya tu ingia katika simu yako, kama unatumia Airtel Money bonyeza namba 5 utalipa bili, lakini pia katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba yako ya malipo ambapo ndipo utakapoingiza namba zako tatu za bahati kama ni 123, kisha utafuatiwa na neno EATV, kisha utaweka kuanzia shilingi 500 hadi 30,000. Baada ya hapo utaweka namba ya siri na utasubiri utishe ili uweze kuwa milionea. Na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Asante Jumaidi, lakini kabla hatujaondoka hapa Jumaidi, tunaona kuna rungu TFF limetupia katika waandaaji wa kupanga ratiba. Siku zote imekuwa kama Simba na Yanga walionekana katika msimu uliopita, misimu mingine pia kama zinakuwa zinapendelewa hivi katika upangaji wa ratiba. Ukisikia utakuta timu ndogo kama inalalamika lalamika, tumeona hivyo, lakini sasa hivi imeonekana kwamba kama ratiba pia haizingatii tena, yani kama mambo yale yale tunaendeleza kuzoea kufanya kazi. Hii imekaa vipi Jumaidi?
Unajua kwa nini hapo kunaonekana kuna kosa? Kwa sababu mechi za kalenda ya FIFA, mechi za kufuzu kombe la dunia, mechi si za mashindano ya bara la Afrika AFCON zinajulikana. Yaani kalenda inatolewa na wenzetu wanafuata kalenda.
Mapema.
FIFA wanatoa kalenda. Ina maana mechi za kimataifa zilijulikana kuanzia tarehe hapa ya Agasti kuanzia 30 Agasti 27, 28 mpaka 30 kama leo Agasti 31 kuna mechi za kimataifa za kufuzu kombe la dunia 2018. Kwa mfano majirani zetu leo Uganda wamecheza, wameshinda mchezo wao na Misri. Na kwa Tanzania ilijulikana kwamba kwa wiki hii kuna mechi za kimataifa. Kwa maana hiyo wale ambao wanapanga ratiba sasa, bodi ya ligi itakuwa wajue hilo tangu zamani. Yaani ratiba ipo.
Kwa hapa kwetu hawajisumbui kuangalia. Mimi nafikiri FIFA wana kazi ngumu kwa sababu dunia nzima iweke ratiba ikiangalia vilabu vingine.
Yeah.
Nafikiri hiyo ni kazi ngumu kulikoni nchi moja kama Tanzania.
Ni nyepesi sana kwa sababu ile kalenda inatolewa. Mashirikisho yote yanapewa kwamba ikifika tarehe fulani, mwezi fulani kuna mechi za kujipima nguvu, kuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo kinachoshangaza kwa nini katika ratiba hii ya mwaka ya msimu wa 2017 2018 wakajua kwamba kuna wiki ya FIFA ambapo ndio imeanza wiki hii.
Tanzania
Kwa nini wao wakawa wasijue kabisa kwamba mchezo fulani na fulani isiwepo katika kalenda ya FIFA? Kwa maana hiyo wamekuja kubadilisha kitu ambacho watu walikuwa wanajua weekend hii michezo ya ligi inaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho TFF kwa kutumia rais wake wakaona kwamba waibane bodi ya ligi, ambapo kule kuna bwana Boniface Wambura sasa atadili na watu wake.
uongozi mpya unaonyesha makali. Naona uongozi mpya unaonyesha makali. Jumaidi, nikushukuru sana kwa kutukamilishia pia ufafanuzi huo, na mtazamaji pia asante sana kwa kuangalia Hotmix Habari. Hivi sasa tunaenda mapumziko. Samson Chazi akija atafanya mjadala huo. Mimi Belinda Semtandi kwa niaba ya wote walioandaa habari nasema asante, naendelea kuangalia show.